The beginning, we warn you, video hii inatisha. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na dashcam, na siku hiyo kijana huyu alikuwa anatoka kazini nyakati za usiku manane, na ndipo alipofika karibu na daraja moja akashangaa kuona kulikuwa kuna vijana ambao walikuwa wameweka miti katikati ya barabara kwa lengo la kutaka kumuibia kila kitu alichokuwa nacho. Tazama ilivyokuwa inatisha. Kama ulivyojiona mwenyewe, kijana huyu alipopita hapo alishangaa kuona kulikuwa kuna vijana ambao walikuwa wameweka miti katikati ya barabara hiyo, huku wakiwa wamekaa pembezoni mwa barabara hiyo wakisubiri kijana huyo ashuke wamuibie kila kitu alichokuwa nacho. Na ndipo kijana huyo akajaribu kupita hivyo hivyo kwenye miti ile, na ndipo vijana wale waliposhangaa kuona kijana yule anapita hivyo hivyo, wakaanza kulirushia gari lake mawe, wengine wakilipiga na miti na wengine wakitukana matusi ya nguoni. Kijana huyo alipita hivyo hivyo na kwa bahati nzuri alifika nyumbani salama, na akasema kwamba gari lake ndiyo lilipata madhara kidogo baada ya kurushiwa mawe na vijana wale. Na baada ya hapo kijana huyo alipofika nyumbani alikumbuka kwenye gari lake kulikuwa kuna dashcam ambayo aliitega, hivyo akaamua kuchukua video ile akaiposti, na akasema kwamba leo hii nilitaka kuibiwa na wezi huko barabarani nyakati za usiku wa manane. Hivyo akasema kwamba jamani, kutembea usiku peke yako sio jambo jema, inatisha. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na dashcam ambayo ilikuwa imetegwa kwenye gari. Kuna kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anatoka kazini nyakati za usiku wa manane, na ndipo alipofika barabarani akashangaa kuona kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye alisimama katikati ya barabara huku akiwa ana lengo la kutaka kumuibia. Mtu huyo alikuwa amevaa maski, na ukiangalia vizuri utaona kijana yule alikuwa amesimama pembezoni mwa barabara. Hivyo alipoona gari linakuja akaona aingie katikati ya barabara, alafu akafanya kama anampungia mkono na kisha akaanza kulifuata gari lile kwa spidi, na ndipo dereva yule akaanza kulirudisha gari lile reverse. Alipoona kuwa anaweza kupata ajali akaamua kulipeleka hivyo hivyo, akimgonga na asipomgonga atajua mwenyewe. Na ndipo mtu yule alipoona kuwa gari linakuja kwa spidi akaona alipishe, na ndipo kijana yule alipofika nyumbani akaamua kuiposti video hii, akasema kwamba leo nimekutana na kitu cha ajabu huko barabarani. Je, kwa upande wako unafikiri mtu huyo alikuwa ni mwizi ama ni mtu aliyekuwa anafanya masihara barabarani? We leave it to you. Hii ni moja kati ya video ambayo ilibaki ikiwashangaza watu wengi. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anatoka kazini nyakati za usiku. Alipokuwa njiani, ghafla dashcam ambayo ilikuwa imetegwa kwenye gari lake ikafanikiwa kumnasa mtu ambaye alikuwa yuko katikati ya barabara huku akijichoma kisu mwenyewe. Tazama ilivyokuwa.
Oh God. No.
Kilichotokea? Kijana huyo siku hiyo alikuwa anatoka kwenye mishemishe zake za kila siku. Alipokuwa njiani, ghafla alishangaa kuona kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amevaa nguo nyeupe. Cha ajabu, mtu yule alikuwa anavuja damu nyingi sana, na ndipo mtu yule alipomgeukia kijana huyo akashangaa kuona mtu yule alikuwa anajichoma visu. Lakini cha ajabu ni kwamba mtu yule ilionekana kama alikuwa haumii. Kijana huyo aliporudi nyumbani aliamua kuiposti video hii, na kitu kilichoshangaza watu wengi ni kwamba imekuwaje mtu yule inaonekana kabisa anajichoma kisu na anatoka damu nyingi, halafu haonekani kama anaumia. Je, kwa upande wako unafikiri nini kimemkuta mtu huyu, ama unafikiri huyu ni nani? Je, ni jini ama ni mtu tu kaingiliwa na mapepo, ama unafikiri ni nini kinachoendelea hapa? We leave it to you. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na dashcam. Siku hiyo kulikuwa kuna magari ambayo yalikuwa wamepaki eneo hilo, na ndipo dashcam ambayo ilikuwa imetegwa kwenye gari hilo ikafanikiwa kunasa kitu cha ajabu ambacho ilionekana kimepita mbele. Did you see kilichotokea? Dashcam ambayo ilikuwa imetegwa kwenye gari hilo ilifanikiwa kumnasa mtu ambaye ilionekana amepita mbele ya gari hilo, lakini cha ajabu mtu huyo ilionekana kama amevaa maski, na kama ni sura yake basi itakuwa imeharibika sana. Huenda alikuwa amevaa maski, na kama hajavaa maski basi atakuwa ameharibika sana usoni. Ebana, sisi kwa upande wetu tulishindwa kuelewa ni nini kilichotokea hapa, na ndio maana tukaona tukusogeze na wewe ili utoe maoni yako. Unafikiri kijana huyu ni mwizi ama ni nini kilichoendelea? Na kwa nini kijana huyu baada ya kupita tu mtoto yule akaanza kupiga kelele nyingi sana? Ebana, tunasubiri maoni yako. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na dashcam ambayo ilikuwa imetegwa kwenye gari moja la police officer ambaye siku hiyo alikuwa anatembea nyakati za usiku, na ndipo katika hali ya kushangaza akastuka kuona kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amelala katikati ya barabara nusu agongwe na gari ambalo lilikuwa linapita mbele. Ebana, kama ulivyojiona mwenyewe, polisi huyu alishangaa kuona gari la mbele limekwepa kitu, na alipokwenda kuangalia akashangaa kuona kumbe kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amelala hapo barabarani, na ndipo polisi yule aliposhuka akaenda kumtoa eneo hilo kwa sababu ni hatari. Hatujajua ni kwa nini mtu huyo alilala hapo barabarani. Je, alikuwa ana lengo la kutaka kujiua ama ni nini kilichomleta hapo? Polisi yule aliamua kumtoa mtu huyo eneo hilo akampeleka pembezoni mwa barabara, kwa maana eneo hilo itakuwa ni hatari kugongwa na magari. Watu wengi baada ya kuitazama video hii walibaki wakijiuliza maswali mengi. Je, ni nini kilichomkuta mtu huyu? Je, ni alikunywa pombe nyingi sana hivyo zikampelekea kulala katikati ya barabara, ama mtu huyo alitekwa na watu hivyo walipompiga sana wakaenda kumlaza katikati ya barabara ili agongwe afe, ama ni mwenyewe aliamua kujipeleka katikati ya barabara ili agongwe tu afe, ama ni nini kilichoendelea hapa? Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako. Unafikiri nini kilichomkuta mtu huyu?
We love it to you. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.